Sasa wananchi wa Kigoma, hamjambo? Marahaba, salamu alaikum. Bwana asifiwe. Haya, ndugu zangu, niko kwenye ziara Kigoma kuangalia shughuli zetu za maendeleo, kuangalia fedha inayoshushwa na serikali jinsi miradi yote imeendeshwa vizuri. Kuna kasoro ndogo ndogo zinazoweza kurekebishika pale tulipoziona, tumewataka warekebishe, wanarekebisha. Leo asubuhi nilikuwa bandarini kuangalia yetu kule Kibirizi, na wenyewe unakwenda vizuri sana, wanasimamia vizuri sana, na kuna maelezo nimeacha kutengeneza sura nzuri ya bandarini pale na wafanya biashara waliozunguka bandari. Kuna maelekezo nimeacha, najua mkuu wa mkoa yupo atafanyia kazi. Tumekuja kwenye hospitali hii kuja kuangalia ujenzi wa hospitali hii ya rufaa ya mkoa. Ilikuwa inaitwa hospitali ya rufaa ya mkoa, lakini bado huduma nyingine zilikuwa hazitoki hapa, zinafuatwa mbali. Na kwa maana hiyo tukaamua sasa tushushe fedha kuhakikisha kwamba hospitali hii inakuwa kweli ya rufaa ya mkoa. Na sasa fedha imetumika vizuri, huduma, baadhi ya huduma zitaanza tarehe 1 Novemba kutokana na maelezo ya daktari, na mimi naomba iwe hivyo, lakini bado kuna huduma nyingine zinatakiwa. Tumeamua kukuza ukubwa wa hospitali hii tukijua kwamba Kigoma ni mkoa wenye watu wengi, huduma hizi zinatakiwa. Hospitali ilikuwa inatumia pesa nyingi kufuata huduma Bugando au maeneo mengine, tukaona hapana, huduma zote zitoke hapa. Kwa nimetembelea, nimeona mpaka mashine za CT scan ziko tayari. Kuanzia tarehe 1 vipimo vitachukuliwa hapa hapa. Lakini pamoja na hayo, kama mnavyoona, kuna jengo ambalo lina minara haijajengwa juu, fedha imepungua. Alikuwa nanong'ona na waziri, nikamwambia twende tutafute bilioni 2 tuzilete kumalizia jengo lile ambalo linaning'inia ili kuweka sura ya hospitali sasa ipendeze kabisa kabisa. Lakini wana Kigoma, pamoja na hayo, kama nilivyosema, Kigoma ni mkoa wenye watu wengi, lakini ni mkoa ulio pembezoni kwa Tanzania, umepakana na nchi jirani. Na sisi maono yetu tuwe na utalii wa afya. Watu watoke nchi jirani waje kwetu kupata matibabu. Tanzania iwe kituo cha ubingwa wa mambo ya afya kwa nchi tunazopakana nazo. Kwa maana hiyo nimetenga tena bilioni 5 kuanza ujenzi wa hospitali ya kanda hapa Kigoma. Hospitali ambayo itahudumia pia mikoa ya jirani kama Katavi na mikoa iliyopakana nayo, wote watakuja hapa kwa ajili ya matibabu. Jana nilikuwa nasema tunataka kuifanya Kigoma kuwa kitovu cha biashara, lakini unapovuta wafanye biashara lazima na uweke huduma sahihi za afya, wakiugua wapate huduma sahihi hapa hapa. Na ndio maana sasa concentration kwa mambo mengi, umeme, afya, elimu, kila kitu, vyuo inakuja hapa Kigoma. Kwa hiyo wana Kigoma, hongereni sana. Lakini ndugu zangu, hapa niwashukuru sana wafanyakazi wa hospitali hii, watumishi wa hospitali hii. Naomba niwatie moyo, fanyeni kazi. Tunajua mnachokipata serikalini ni kidogo sana, lakini mnachokipata kwa Mungu, ndugu zangu, ni kikubwa sana. Ni kile ambacho mimi siwezi kuwapa, hakuna serikali itaweza kuwapa, lakini serikali inawapa kidogo, kwa Mungu mtapata kikubwa. Na kwa sababu mnarudisha uhai wa watu, afya za watu, basi Mungu anajua njia zake za kuwapatieni mapato ya kufanya msurvive vizuri. Kwa Niwatie moyo, chapeni kazi. Mama yenu mimi nachapa kazi, silali, nanyi msilale. Chapeni kazi. Laleni kupumzika, mkiamka chapeni kazi. Wana Kigoma, hongereni sana kwa huduma hizi, lakini mengi zaidi tutayasikia uwanjani baadaye saa 8. Karibuni kule. Karibuni sana na asanteni sana. Wafanyakazi, asanteni sana. Asante sana.
Naomba tumpigie makofi mengi sana na bendera zetu juu. Tutulie, tuagane naye kwa sasa Mheshimiwa Rais, lakini akiwa ametualika sasa kwenye uwanja wa michezo wa CCM Lake Tanganyika saa 8 mchana. Tuende tumsikilize, tuzungumze naye, tukae naye na baadaye tuweze kuagana naye. Tuendelee kutulia wakati Mheshimiwa Rais anaendelea, anaondoka katika eneo hili la hospitali kwenda kuendelea na majukumu mengine ya ujenzi wa taifa letu. Asante sana. Yes, mami. Yeah.